Leo asubuhi kabisa kuna taharuki kubwa sana ambayo moja kwa moja imeibuka, na taharuki hii inamhusu mbea wa taifa anaitwa Juma Lokole. Unajua siku zote sisi tunategemea umbea kutoka kwa Juma Lokole na vitu kama hivi, lakini leo hii umbea huu hapa unamhusu Juma Lokole, na kiukweli kabisa Juma ni kama amevuliwa nguo hadharani kabisa. Sasa of course kuna huyu jamaa mmoja Instagram anaitwa Chidi au Suti Bega. Huyu jamaa anashona suti za watu mbalimbali maarufu na vitu kama hivyo. Sasa jamaa alikuwa ana mpenzi wake mzuri kabisa na mwanamke mrembo na vitu kama hivyo. Sasa kwa bahati mbaya inasemekana kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wa Suti Bega ameachana naye, na hiyo story Juma Lokole ameivalia njuga kweli kweli, akimsema vibaya Suti Bega na vitu kama hivyo. Sasa baada ya maneno mengi ambayo Juma Lokole alikuwa anamsema vibaya Suti Bega kuanzia jana na juzi hapa, basi Suti Bega amepata hasira na moja kwa moja amefichua siri mbalimbali za Juma Lokole, na anajiuliza Juma kwa nini anamchukia. Lakini inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho Juma alikuwa anaomba penzi kutoka kwa Suti Bega, ni kwamba alikuwa anataka kujamiana na Suti Bega, na unajua kabisa kwamba Juma ni mwanaume na Suti Bega ni mwanaume, hivyo alikuwa anahitaji kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Na si story tu, huyu Suti Bega moja kwa moja ametuonesha uthibitisho wa message mbalimbali ambazo Juma Lokole mara nyingi sana alikuwa anamtumia Instagram, na jinsi ambavyo alikuwa anajichatisha pale, alikuwa anajichatisha kama mwanamke. Haya ni mambo ambayo Juma Lokole alikuwa anamfanyia Suti Bega, na Suti Bega hapa akamjibu Juma Lokole kwa hali ya utani tu, akasema makalio yako, na hapa chini Juma Lokole anajibu kwamba matamu na malaini, kwamba makalio ya Juma Lokole ni matamu na malaini. Haya ni mambo ambayo kiukweli kabisa yameshangaza watu wengi. Unajua watu wengi walihisi kwamba pengine Juma Lokole anasingiziwa na vitu kama hivyo, lakini leo Suti Bega ameonyesha namna ambavyo Juma Lokole na yeye walivyokuwa wanachati, na kitendo cha Juma Lokole kusema kwamba ana makalio matamu na malaini, basi moja kwa moja kila mmoja anashangazwa sana kwamba inawezekanaje Juma Lokole kuongea vitu kama hivyo, na inawezekanaje Juma Lokole kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na hapa Suti Bega na anazidi kuendelea na anasema kwamba hiyo ni tabia na michezo ya Juma Lokole, na mara nyingi sana amekuwa akiomba Suti Bega afanye naye mapenzi. Bana, hizi ni taarifa nzito sana, na Mwenyezi Mungu atuepushe na haya mambo na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja hapo chini tukutane kwa pamoja na utatoa ushauri wowote kama ni kweli unahisi Juma Lokole anaweza akawa katika hiyo hali. Basi moja kwa moja andika hapo chini komenti yako. Mimi naitwa Hansi David Chidi.